Bana, mambo vipi mtazamaji wa Khomein TV? Leo Khomein TV tumetembelea mtaa wa Mbae Mashariki kwa ajili ya kuzungumza na binti anaitwa Betina ambaye alikuwa na changamoto, alikuwa anaumwa sana na mpaka vidole vyake vikakatika, hali ikawa mbaya zaidi, lakini akaenda hospitali kutibiwa kwa matibabu bure kutoka kwa serikali. Na sasa Khomein TV tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye tuweze kuelewa maendeleo yake yapoje. Mimi naitwa Ramla Masali. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Okay, Betina, hebu tuambie hali yako mara ya kwanza ilikuwaje kabla hujaenda hospitali na sasa hivi uliporudi hospitali?
Hali yangu ya mara ya kwanza ilikuwepo mbaya, nilikuwa natambaa kama mtoto mdogo, vidole vilikuwepo vinakatika kimoja kimoja huku naviangalia. Ilikuwepo mbaya kabisa. Ndio baada hapa bado kwenda hospitali Muhimbili mpaka nimerudi, nimefika hapa nyumbani kwanza. Sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu na nimepona, natembea, nafanya yangu kama kuzunguka, napita tu nazunguka labda mtaani, narudi nyumbani, nachota maji, nafagia, napika, naosha vyombo, nafua.
Chanzo cha huo ugonjwa ilikuwa ni nini mpaka ikafikia stage ya vidole vikawa vinakatika?
Chanzo cha ugonjwa bado kunipeleka Muhimbili, bado kunipima pima la vipimo, nikaonekana sina homa aina yoyote. Sina homa hata ukoma hata nini, sina homa aina yoyote.
Kwa sasa ni kazi gani sana sana ambazo unaweza ukazifanya baada ya kurudi hospitali?
Kwa sasa naweza nikauza hata mboga, ila kama swala kusema kazi ya kusema pita natembea hata siwezi. Kwa sababu nikitembea sana miguu kwa ndani bado inaniuma. Ila kama biashara kusema kwamba kupanga pale kabla ya nyumbani hapo barabarani naweza nikafanya.
Lakini kwa unavyojiona ni kwamba unajiona kama umepona au kidogo inahitajika tena urudi hospitali kwa ajili ya kuchunguza zaidi ama vipi?
Nimepona kabisa. Nimepona kabisa. Ila maumivu sijisikii sana, kama usingizi nalala, natembea, nafika wapi wapi. Ila kama ndio nikitembea safari ya ndefu, kama nikifika kama mjini kwa nguo kwa ndani kwa mnanyuma, lakini sio sana. Kwenye mishipa kwa ndani mnakuwa mnaniuma. Labda kama akitokea mtu akinikanyaga mnakuwa mnauma.
Sawa, Betina, kama mtu akiguswa na kuona haya mahojiano akatamani akupe mtaji uweze kufanya biashara kwa ajili ya kujikimu, unaweza ukafanya biashara gani?
Hii biashara yoyote naweza nikafanya.
Biashara gani? Lazima useme ni biashara gani. Sasa yoyote vipi? Maana biashara zipo nyingi, ni ipi?
Biashara hata kuuza nyanya, dagaa naweza nikauza.
Betina, una watoto. Sasa tangu umerudi hospitali, vile ulivyoanza kuumwa ukaenda hospitali, umerudi, umekutana na watoto wako tayari?
Sijaenda kuangalia, sina hela kwenda kuangalia.
Lakini kama wakija, una uwezo wa kukaa nao vizuri, kuwahudumia vizuri, kuwafulia hivi?
Kwa sala kuwafulia naweza nikawafulia, nikaogesha maji, nikakaa nao tu vizuri. Ila sasa toka nimerudi Muhimbili nikafika hapa nyumbani sijaenda kuangalia. Sijaenda kwa aliko mdogo kwa aliko mkubwa bado sijaenda kuangalia. Ila ndo sina hela nauli kwenda kuangalia watoto bado sijapata.
Lakini vipi kuhusu wachumba, vipi hawachombezi chombezi?
Wachumba wanazingua zingua tu.
Wanasinguaje?
Wachumba wenyewe hawana hela, tumebaki tu wachumba kucheza chezeana tu basi.
Kwa hiyo unataka wenye hela, uongo?
Ndio.
Sasa ukiachana na hao wachumba ambao unasemea hawana hela, hauna mpango wa kurudiana na baba watoto wako?
Hayupo.
Hayupo kwa maana ipi?
Kama kuongea nao naongea nao tu kwenye simu kuwaulizia tu watoto wanaendeleaje, hawajambo basi. Ila swala kusema kwamba turudiane bado hawajasema bado.
Wanaishi wako wapi au watoto wako wanaishi wapi sasa hivi?
Huyu mtoto wangu wa kwanza yuko Masasi, wa pili yuko huko vijijini huko Nyangamala mkoa wa Lindi.
Huyo wa kwanza ana miaka mingapi? Umri wa miaka mingapi?
Ana miaka 9.
Na huyu wa pili naye
Ana miaka 3.
huko waliko wanaishi na nani?
Wa kwanza huyo anaishi na bibi yake mzaa baba, na wa pili anaishi na bibi yake mzaa baba.
Mtazamaji wa Khomein TV, baada ya kuzungumza na Betina, sasa hivi hapa nipo na ndugu wa Betina na yeye atuelezee hali ya Betina mwanzo ilikuwaje na sasa hivi anamuonaje na mambo mengine kama hivyo. Mambo vipi?
Poa vipi?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mariam Paulo, natokea Mbae Mashariki.
Hebu tuelezee hali ya Betina mara ya kwanza hapo ilikuwaje na sasa hivi unamuonaje?
Yaani mara ya kwanza hali ilikuwa mbaya. Kwanza hata kukaribiana naye hivi kukaa naye ulikuwa ukai naye, alikuwa anatoa harufu mno.
Na kwa sasa baada ya kupata matibabu unaonaje?
Saizi uko poa, anafanya kazi zake kama kawaida.
Fikra zenu wakati Betina anaumwa, yani mlikuwa mnafikiriaje?
Kwanza mwenyewe kwanza alikuwa anakata tamaa kwamba hatopona, na sisi tukaungana na yeye tukasema basi hatopona tena.
Labda yani kwanza alianza kuumwa umwaje? Yani vidole vilianza tu kuvimba au alianza tu kusikia maumivu au ilikuwaje?
Hapana, alikuwa anatokwa na vipele vidogo, alafu akivunja kinini hivi akitumbua vinatoka nyuzi.
Uzi kabisa hivi.
Kuna nyuzi zilikuwa zinatoka baadaye hivyo ikawa ndo akijikuna hivi kidogo kinatoka kidonda, kidonda kinaendelea mpaka vidole vinakuja kukatika.
Mlichukua hatua gani baada ya kugundua hilo tatizo kwa upande wake?
Sisi tukagundua nini ukoma, lakini walivyoenda kucheki nini nini majibu yakaonyesha ana nini, ana ukoma.
Kwa sasa hivi mnamuonaje kutokana na hali yake, anaweza kufanya vitu gani?
Saizi anafanya yani kila kazi saizi anafanya mwenyewe, kwa sababu hata mimi nakuwa nampa nguo zangu ananifulia, namlipa hela.
Kwa mnaambia nini baadhi ya jamii? Kuna watu wengine ambao wanaumwa magonjwa ya kutatanisha kama alivyokuwa anaumwa Betina, alafu wanafikiria labda pengine amerogwa, na wapenda kuwaambia kitu gani?
Mimi napenda tu kuwashauri wasiamini waganga, waende kwanza hospitali wakacheki.
Okay, kama ulivyosikiliza mazungumzo yetu mimi na Betina hapa akiwa anatuelezea hali yake namna ilivyo tangu mara ya kwanza alipopata ugonjwa akaenda hospitali Muhimbili akatibiwa na akarejea tena nyumbani. Kwa sasa hali yake imeendelea kuimarika zaidi, anafanya kazi za hapa na pale, na hata akipata mtaji anaweza akafanya biashara. Kwa mtu ambaye anaweza akampa mtaji pia anaweza kaonana naye. Endelea kutazama Khomein Online TV, endelea kusubscribe channel YouTube yetu ya Khomein Online TV. Pia tunapatikana katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook at Khomein TV. Jina langu naitwa Ramla Masali kutokea mtaa wa Mbae Mashariki.